Unaona kama saa hii ifike mwezi wa nne, si tuko mwezi wa nne, majaji lazima waende kalikizo ndogo juu ya Easter, si ndio? Wakienda warudingi kama kesho, juu si civil servant wa kawaida. Utamkuta anarudi mwezi wa tano. Unaona? Kwa hivyo bado unaendelea kukaa tu. Ile muda koti inafanyanga ni mdogo sana. Mwezi wa nane wanaenda likizo. Unaona? Wakienda anarudi mwezi wa tisa. Na Disemba ataenda tena. Sasa unakuta mara mingi unakuta miezi ni kidogo na bado ile diary yake iko bado Iko packed.
Iko packed.
Kwa hivyo unakuta mara mingi
Unaweza kaa hadi mwaka.
Hata saindi. Hata saindi bila kuenda. Kuna watu hata wanamaliza miaka mingi sana bila kukesi. Kuna mtu ako na kesi ndogo pale hata remand, nilikuwa naona pale. Anaona dawa ni ile siku atakuta jaji. Ainue mkono aseme nilitenda, at least afungwe. Juu ukifungwa mwaka moja ni miezi 8. Hata kama hukutenda. Unasema wacha nikubali nilitenda, at least nitoke kwa hii chawa. Hata unajua upande wa wafungwa ni msafi kidogo. Niende pale nikae na mfungwa, ndio sikutenda, lakini nitatoka kwa hii shinda nje. Koti inaenda inanipea tarehe ya mwaka, tuseme unaambiwa mention miezi 3. Yani hata kama unaenda after 14 days, hiyo tu ni kwenda kutembea tu. Kuna kitu iko pale. Alafu unasikia sijui ule investigating officers wako sijui alipigwa transfer. Sasa mtu alipigwa transfer anaambiwa sijui ngoja kidogo sijui nini. Yaani unakaa unaharibu muda mwingi sana. Watu wengi hata unakuta wako na kunguru si zapo alifuata ndio anapenda. Aliamua badala ya kukaa remand ni pambaya sana. Wengi wanaamua acha mimi nifungwe tu, Nikubali tu nifungwe.
Aitikie tu.
Hata kama nitaadhibika tu, acha niadhibike na mimi niende nyumbani mapema.